Nenenea baada ya siku 2 ninaona ya kwamba Steven atakuwa anakuja huku. Na kwa upande mwingine ningeuzisha kijana yetu pale ambaye ni Gideon, tukuwe naye pale ndiposa aweze kutusaidia na kuweka hii kitu katika mitandao, ndiposa kila mtu aweze kugundua ni nini haswa kinachoendelea.
Ndio.
Janet, una swali unayotaka kuniuliza kuhusu Steven ama familia yake?
Hivyo nauliza.
Ndiyo.
Kwa hivyo Steven bado akirudi ataruka mtoto wangu nijue venye tu ndamlea. Na basi kama hatakubali mtoto wangu, si wanifungulie tu mtoto wangu aishi maisha mazuri, mtoto wangu apone, like hizo vitu zote zimuondokee.
Kama nilivyokuambia mwanangu, mtoto wakati nitatoweka katika hii boma, mtoto wako atakuwa sawa, na yale yote waliomrushia hiyo mtoto tunayarudisha back to the center.
Amen.
Hiyo ndio jambo la kwanza na kuu unapaswa kulielewa. Kwa hivyo chochote kilichowekwa katika hii familia, not katika familia but kwa huyu mtoto wako, chote kinarudia ile boma. Either ika affect mamake, either ika affect watoto wale walio pale, hatutaki kujua. Borake irudi to the center. Hilo nalo usiwe shaka na halo.
Asante.
Jambo lingine, mimi ninakuhakikishia ya hapa ya kwamba ni kweli Steven hatakana yule mtoto. Lakini usiwe na shaka na kukana kwa ule mtoto, sababu niko hapa na nitakusaidia hata wakikana mtoto ambapo mtoto ni wake mwenyewe wote, sababu kuna siku itafika pia yeye huyu Steven atakuja ku kneel down kwako akuombe msamaha, kwa sababu kazi tunayoianza lazima ifike mwisho.
Amina. Amen.
Wanielewa? Hivyo basi yeye kukana mtoto usiwe na shaka na hilo, sababu walichokichukua ama walichokinyakua kwako kitarudi mara kwa mara.
Ndio.
Unalo swali lingine?
Amen. Na sasa uhusiano wangu na wazazi wangu unaweza ukarudi vipi? Maana nahisi nimewakosea sana, nasikia vibaya.
Ni kweli wazazi wako uliwakosea, na hiyo nitarudia ya kwamba wazazi wako uliwakosea. Na la muhimu sasa na kuadvise kama mtoto wangu pia, jambo unazoweza kufanya ni kwanza kwenda kwa wazazi wako na kuwaomba msamaha. Hilo ni jambo unapaswa kwenda kuita wale wazazi, sababu hata pia wewe unajua uliwakosea tangu mwanzo.
Mama atanipokea bila pesa kweli?
Wakati pesa sio jambo la kufanya mzazi, lakini kule kunyenyekea. Na nitaomba Mungu ili hata Mungu ananiwezesha hiyo siku nikuwe pale. Uende uombe, unyenyekee kwa yule mzazi, sababu pia baraka zitatoka kwa yule mzazi.
Kweli.
Ndiyo, hiyo nayo usiwe na shaka. Tenga wakati, toka hapa uende kwa wazazi. Kama katika Biblia yule kijana aliambia aliyeuza shamba yake, babake aliyemkubali. Zaidi ya yote aliyofanya, pia wazazi wako bado watakukubali.
Asante.
Ndiyo. Swali lingine tafadhali.
Ningeomba tu unitenganishe na hiyo familia ya Steven, hata huyo mamake kabisa, like niwe sina uhusiano na wao hata kidogo.
Kama nilivyokuambia mwanangu, ni kwamba hii ni kazi tuliyoianza. Wakati huyu Steven atakuja pale, kijana yangu nilikuwa nimeambia mwanangu Janet ya kwamba naona Steven akirudi Kenya baada ya siku 2. Na wakati Steven atakuwa, sababu Steven hajaheka Janet katika ile picha, naona Steven wakati atakuwa anakuja Kenya, ukuwe pale, tukue pale. Naomba tu Mungu anipe huo wakati ni akampani nyinyi, ndiposa tukaweze kumpokea yule Steven. Na wakati tutampokea yule Steven, nimemwambia ya kwamba Steven ako na ule tu uhuru wa kukana yule mtoto si wake, lakini nimemwambia hilo lisiwe na shaka, sababu kihini kikubwa ni arudishiwe ile mali yote walionyakua na nyota yake walionyakua, ndiposa akaende kujifurahisha kule aliko, irudishwe kwake. Hivyo basi nimemwangiza ya kwamba ule wakati baada ya siku 2, tafadhali Naomba sababu nitawaambia ni nini haswa kitachofanyika, hata pia nitawaambia wakati atapokuwa pale anakuja. Ni sawa sawa. Ndio, na nimekuja kwa swali yako ya kutenganishwa. Kukutenganisha usiwe na shaka, kama umeingia mikononi mwangu, kinga unayo.
Asante.
Ni sawa sawa, kinga unayo. Lakini ni kwanza huyu Steven atuambie kutoka mwanzo hadi mwisho ni nini kilichokuwa kinaendelea, jinsi alivyokuwa amekufunga ile akili yako, sababu kutoka kama hii wakati kama hii sasa hivi nishakufungua na utakuwa unaona mambo yatakuwa unayaona jinsi haukuwa unayaona pahali mwanzo.
Asante sana.
Mtoto atakuwa sawa, usiwe na shaka. Na yule mtoto ningeomba sana tukue naye pale, akamkane yule mtoto akimuona, yule mtoto akasikie kutoka masikio yake yule baba akimkana. Lakini hiyo isitoshe, sababu huku ni kwamba tunashukuru Mungu, naona huku ni kama kunataka kuonyesha bado tunashukuru Mungu kwa yote. Lakini hilo wakati ako pale hamkani yule mtoto, tusikie sisi wenyewe.
Kweli.
Na zaidi ya hayo atuonyeshe ni wapi mali alikuwa anapeleka.
Ndio.
Wanielewa? Hizi miaka ameenda hizi 4 huko Dubai ni nini haswa? Kwa huyo bibi yake anamwita bibi aliyo pale nyumbani, walikuwa na kutumia ndiposa wanufaike. Hiyo mali lazima ikurudie. Wanielewa?
Kwani daktari, huyu jamaa ako na bibi
Ndio. Ako na bibi na watoto wawili.
nyumbani?
Ndio. Ndio, hata pia naona roho unaninenea ya kwamba achana na huyu bibi aliye nyumbani. Bado kwenye aliko ambako ni Dubai, ako na mwanamke ambaye anakuja na yeye. Ukweli ni kuwa watafika na yeye.
Maajabu. So tayari, so huyu hayuko kwa picture huyu.
Ukweli ni kuwa mwanangu Janet hayuko kwa picha ka kidogo, hata kidogo.
Na niulize,
Huyu ni yeye alikuwa njia ya kuleta mafanikio.
huyu mwanamke mwenye ako nyumbani, umesema ako na watoto wawili.
Ndio. Wawili.
Ilikuwaje kama huyu amewahi enda ama umewahi enda nyumbani?
Tulikuwa haikuwa hatukuwa tumeannounce officially. Tulikuwa tunaenda tu salamu kwa wazazi hivyo. Like kwa wazazi ameniambia amejengewa kando. Sasa hatujaenda kwa kijana, tunaenda tu kwa wazazi, hatujai lala huko.
Wa? So kati ya huyu na huyu wa nyumbani, nani aliolewa kwanza?
Mwanangu, nitajibu hilo swali. Yule bibi alikuwepo. Nimekuambia kwamba Steven alimtumia Janet kama pathway ya kufaidika. Hata wakati anasema alikuwa kule Lebanon, alikuwa anamsaidia. Alikuwa anamsaidia sababu gani? Alikuwa anajua ajenda yake ya mwisho. Zaidi hata unaona jinsi unavyosema ya kwamba ulikuwa unasaidiwa, ulikuwa na biashara. Huyo bibi ako na biashara hata wa leo kubwa zaidi.
Walitumia hizo pesa zangu.
Ndio. Zaidi. Kwa wakati mwingine naona masaa imesonga sana pia. Sijui kama ungekuwa na swali lolote.
Na pia kunataka kunyesha pia.
Ndio, kabla ni uniitie mtoto. Ungekuwa na swali lolote kabla uniitie mtoto, sababu pia niko na watu wengine napaswa kupatana na wao. Na masaa naona imesonga na vya na mvua.
Na before tutoke hapa tufike Nairobi, ita take time.
Ndio. Una swali lolote mwanangu?
Hapana daktari, mi nashukuru na ninaamini kila kitu itakuwa sawa. Umeniambia tumwamini Mungu.
Mwanangu, usiwe na shaka kwa sababu nimekuambia kama nimeweza kukanyanga mahala hapa, nina uhakika na ninaamini ya kwamba Mungu ninayeomba sio Mungu wa kuniaibisha, hata niaibisha kamwe. Na ninashukuru Mungu kwa sababu amenifikisha hapa.
Ndio.
Mambo yako yatakuwa sawa, kila kitu chochote kilichonyakuliwa kutoka kwako nina uhakika kitarudi. Shosho yako nitamuona, hiyo natumai tutamuona off camera, nitamuona, lakini kwa mtoto ningeomba unitie hapa ndiposa niweze
Mom,
kumfree kutokana na yale anayopitia.
Stella, kuja mami.
Habari mwanangu, naomba unikaribie.
Mzuri.
Huyu mtoto, Jesus, wamechukua hata akili ya mtoto masomoni. Kapata mtoto ni kama ajielewi.
Kila wakati ni hospitali, ni matibabu, ni madawa kwa mtoto mdogo kama huyu. Mnashinda hospitali, dakika hii ni mzuri, dakika ingine. Hata walimu wenyewe wameanza
Namkataa.
kusema ya kwamba mtoto asiende shule sababu hawajui dakika ingine itakuwa vipi.
Kweli.
Lakini nina uhakika na ninaamini ya kwamba kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Naomba mkono wako. Huyu ni mtoto asiye na adhabu yoyote apitie haya yote. Huyu ni mtoto ambaye anapitia magumu ambaye asiyoyapitia.
Ndio.
Huyu ni mtoto mdogo sana. Huyu mtoto anampitisha mateso ambayo sio yake. Hata baada ya kumkataa bado wanasema wanampitisha mambo kama haya ndiposa wanufaike. Kama kuna jambo sitawahi hurumia humu duniani ni kuona mtoto mdogo kama huyu anapitia mambo magumu ambayo mwenyewe hapaswi kuyapitia. Lakini nina hakika ya kwamba kuna Mungu tunayeomba na ni Mungu wa ukweli.
Kweli.
Ninataka tuamini ya kwamba huyu mtoto atakuwa vema na ya kwamba yote yaliyorushwa kwa huyu mtoto yatarudia wenyewe. Sitaki kujua ni familia, sitaki kujua ni nini, yote yakamrudie.
Kweli.
Mungu uliye mbinguni, naja mbele zako, naamini ya kwamba we ni Mungu unayeweza. Naamini ya kwamba hakuna mwingine aliye kama wewe. Mtoto kama huyu, Mungu wangu, masaa kama haya na kuita Mungu wangu, kama uliweza kuponya Job kwa hizo miaka zote alikuwa mgonjwa. Mungu wangu, wakati kama huu nakuita ukaweze kunena makuu, ukaweze kunena uponyaji kwa huyu mtoto. Ninaamini ya kwamba we ni Mungu usiyeibisha. Naamini ya kwamba chochote walichonena kinyume kwa huyu mtoto, wacha kikawarudie kwa jina la Baba, wacha kikawarudie kwa jina la Bwana, wacha kikawarudie kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio Bwana.
Ninafungua huyu mtoto, namfungulisha masomo yake, nafungua kila jambo lote atakuwa akifanya, wacha likawe la success, lacha likawe successful.
Yes.
Magonjwa yote tunayarudisha back to the sender. Wacha kila jambo lolote lililokuwa lililokutenganisha huyu mtoto na masomo yake, afya yake ikarudie mwenyewe aliyokuwa na hayo, ikarudie familia zake, na Mungu wa mbinguni, mtoto akawe na neema kutoka kwako.
Yashindwe. Yes. Ishindwe. Ishindwe.
Nina hakika na ninaamini huyu ni Mungu asiyeaibisha.
Yes.
Nina hakika ninaamini ya kwamba we ni Mungu unayetenda, we ni Mungu mkuu na ruhu na kufungua.
Ndio.
In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. You are free in Jesus' name.
Yes. Kuja kaa hapa mama.
Asante. Huyu mtoto nataka uniambie baada ya siku 2 atakuwa anaendelea vipi. Masomo pia uniambie atakuwa anaendelea vipi. Na kwa yote tutashukuru Mungu.
Ndio.
Kwa nyanya yako ama shosho yako kwa upande mwingine, wacha nimuone sababu naona huyo sio wa kamera, tujue jinsi tutavyofanya.
Ndio.
Kijana yangu, una swali lolote?
Mimi sina swali.
Ndio.
Chenye naweza sema ni shukrani kwa kutafuta hiyo nafasi kuja huko.
Asante. Ndio.
At least pia mrembo wetu hapa amefurahia kukuona.
Nashukuru.
Amekaa long akinitafuta akiniambia.
Ni kweli.
But nilikuwa nimemwambia siku ya Mungu ndio best.
Ni kweli. Ni kweli.
Usiharakishe, kila kitu itakuwa sawa. At least umemuona, umeona mtoto wake.
Ndio. Ndio.
Na natumai mambo yake itakuwa sawa na chochote chenye kiliibiwa through bwanake, hiyo mchezo yenye alimfanyia iko 100% kitarudi.
Ndio. Ni kweli.
So unaweza enda uone daktari. Wacha nibaki na yeye hapa kidogo.
Ndio. Ndio.
Unaweza enda uone shosho.
Sorry.
Asante.
Sijui uenda na msichana uende uone shosho.
Kuja.
Na hii matope. Asikii baridi.
Amevaa sweta, acha nibaki nimejifunika hii juu ya baridi.
So guys, mvua ndio hiyo. So guys, leo tumekaribishwa huku na I think umeona chenye venye mambo imeendelea. Supa wetu hapa amejielezea na akaongea na daktari. Mambo ni mingi yenye ili happen. Na ni watu wengi wanaopitia hii situation. Pesa, nasikia 1 point something, jamaa akakuja akaingia mitini, akamwacha akiwa venye ako. So sijui kama uko na kitu unaweza ongezea hapo before nini tumalize. Daktari amekwambia kila kitu.
Mi nashukuru kwa Kwa kukuja, ninaamini nitasaidika na maisha yangu yabadilike, niache kuteseka. Nirudi maisha yangu kama zamani venye nilikuwa naishi vizuri.
Yeah. So guys, nisaidie na hii. Guys, mmeona haijakuwa rahisi, tumetembea all the way tukafika huku. So mi kitu yenye saa hii nawategea ni chuniwe moja hapa before mvua ianze ku nini. Na shukran kwa watu wote wenye wamekuwa wakitutazama, endeleeni kusubscribe na msisahau kushare. So guys, sahii tunatoka hapa turudi Nairobi, of which wenye mvua imeanza kunyesha, sidhani kama tutamanage kufika saa hii. So msupa wetu ataongea na daktari, daktari ameenda kuona shosho, tutaongea na daktari, ameambiwa bwanake anarudi hivi karibuni. Wacha tuone venye mambo itakuwa. So I think for now kila kitu iko wazi, so wacha tupatane kwa next episode. For now, bye bye.